Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba hivi ndivyo ambavyo kinaondoka katika uwanja wa Kaitaba hapa mkoani Kagera baada ya kuwabugiza, kuwachabanga, kuwapurua na kuwanyoosha Kagera Sugar magoli 5-2. Mnyama Simba Lunyasi, Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba isiyoshindika, mkalo wa mawindo. Leo alikuwa mawindoni hapa Kaitaba mkoani Kagera na amebugiza magoli 5-2 kikosi cha Kagera Sugar. Leo miwa ya Kagera imekuwa na maji, imekuwa hololo, imekuwa dhoofu hali kama ambavyo unashuhudia namna ambavyo wanajeshi wa Msimbazi wanapotoka katika uwanja wa Kaitaba. Man of the match Jean Shaza huwa kama ambavyo unamshuhudia hivyo akiwa anatoka leo akiwa anaondoka na tuzo yake nyingine. Lakini pia unamshuhudia kocha msaidizi Suleiman Matola, lakini pia Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior Budo kama ambavyo unamshuhudia hivyo Budo unamuita hivyo Joshua Mutale. Hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Elie Mpanzu, mchezaji ambaye kwa mara ya kwanza leo anazigusa nyasi na ladha ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika uwanja wa Kaitaba. Watu wa Kagera leo wamemshuhudia kwa mara ya kwanza Elie Mpanzu, na hivi ndivyo ambavyo wanaondoka Simba na kikosi chao katika uwanja wa Kagera ama uwanja wa Kaitaba hapa Bukoba mkoani Kagera. Na hivi ndivyo ambavyo kama ambavyo unashuhudia namna ambavyo ulinzi ulivyoimarishwa kuhakikisha Lunyasi Simba Sports Club mnyama wa ubaya ubwela anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia na maisha yanaendelea. Mtoto wa maajabu Ladack Chasambi naye pia ni sehemu ya wachezaji waliofanya vizuri katika mchezo wa hivi leo, assist 3 katika mchezo wa hivi leo. Mlinzi Abdul Razak Hamza naye ni miongoni mwa wachezaji waliocheza vizuri katika mchezo wa hivi leo. Magoli mawili walioruhusu hayaondoi ubora aliokuwa nao kwenye safu ya ulinzi waliokuwa nao kama ambavyo unashuhudia. Wakati huo wachezaji hawa wanaendelea kutoka hapa katika uwanja huu wa Kaitaba tayari kwa maandalizi ya kurejea Dar es Salaam. Mchezo unaofuata ni Disemba 24 katika uwanja wa KMC pale Kinondoni Dar es Salaam, ama Mwenge Kinondoni Dar es Salaam, baina yao na kikosi cha JKT Tanzania.